Kwa hiyo mimi nataka kusema ikiwa jambo hili alilolisema Mheshimiwa Polepole ndivyo lilivyo, na mimi ninavyoanza kuliona, kwa sababu halijajibiwa bado, ninavyoanza kuliona jinsi ambavyo sisi tumepuuzwa, watu 3,800,000 tumepuuzwa. Ni mwanasiasa gani mwenye uwezo wa kupuuza watu 3,800,000 anaingia kwenye uchaguzi? Maana yake ana njia nyingine ya kushinda uchaguzi, na kwa sababu njia hii imeonyeshwa na Mheshimiwa Polepole, na mimi sasa naanza kupata wasiwasi nao kwamba njia hii inaweza kuwa ipo kwa mujibu wa Polepole kama takwimu zake ziko sahihi. Na sidhani kama Polepole anaweza kukama hapo na kuanza kusema vitu ambavyo havipo, kwa sababu miezi miwili mitatu iliyopita alikuwa balozi wetu. Kwa hiyo nina hakika kabisa hakuna haki kwenye hii mifumo, na mimi ni muumini wa haki, na haki ikistawi katika nchi huinua taifa, na dhambi ni aibu kwa watu wote. Na kwa namna hiyo, hebu tujaribu kutafakari kidogo sasa. Kama hoja ya Polepole ni kweli, mifumo imeungana na hakuna mwenye uwezo wa kuquestion, je, maliasili zetu zinazoibiwa nani mwenye uwezo wa kutulindia? Amegusa maliasili, amegusa makaa ya mawe, amegusa almasi, amegusa vitu vingi. Mimi kusema kweli napenda kuwapongeza watu wanaofanya vema, balozi mstaafu na mbunge mstaafu, mbunge mwenzangu mstaafu, na katibu wa itikadi na uenezi mstaafu, na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi mstaafu, ndugu yangu Humphrey Polepole, na kupongeza sana. Umeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana, kujitoa mhanga na kuyasema haya mambo. Sasa kuna rasilimali ngapi kwa muktadha huo zinapotea na kwenda mahala pasiko? Kama hii ndiyo aina ya mifumo tulionayo, ni mingapi? Na niseme na wananchi wenzangu, siwezi kupuuza maneno ya Polepole hata kidogo, na siwezi kuelewa mtu anaponiambia tu kwamba eti tulia tu, haiwezekani. Niseme maneno yangu sasa. Mwisho wa chama chetu cha Mapinduzi sio mzuri kama hakuna haki. Narudia tena, mwisho wa Chama cha Mapinduzi kama hakuna haki hauwezi kuwa wenye afya. Anayekuambia kweli anakusaidia, anayekupaka mafuta kwa mgongo wa chupa anakudanganya. At the end of the day unatumbukia kwenye shimo. Ni afadhali kisu cha daktari mpasuaji kinachoumiza kwa lengo la kupasua kuliko dawa za kuondoa maumivu zinazokuondolea maumivu kwa muda na zinakusukuma kwenye mauti ya milele. Narudia tena, better a knife of a surgeon that hurts for the purpose of healing than